Yes, mchezo umemalizika kati ya Young Africans ambao ulikuwa ugenini dhidi ya JKT Tanzania, na hapa nipo na mchambuzi wa masuala ya soka nchini Tanzania na nje ya mipaka. Huyu ni mzee wa takwimu Anwar Binde ambaye pengine tumsikie mawili matatu mara baada ya Yanga kuweza kutoa sare mchezo wa leo. Kwanza kaka, habari yako?
Ah, nzuri.
Young Africans leo wametoa sare. Kikawaida Simba na Yanga wakitoa sare mara nyingi wamepoteza. Young Africans leo wamestahili kutokana na uwezo wao.
Ya, wamestahili kupata sare. JKT wamezuia vizuri sana, wameziba njia zao. Ukiangalia Yanga ni moja timu ambazo zina uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi sana katika mchezo mmoja. Lakini leo unaweza ukanihesabia nafasi ngapi ambazo wao wametengeneza zaidi ya ile mistake ambayo beki wa JKT aliifanya, Chama akampresi vizuri, akampokonya mpira, Mzize akawa amekosa. Lakini ukiangalia nafasi nyingine zote ni nafasi ambazo ni 50 kwa 50 kwamba unaweza ukapata usipate. Lakini JKT nao walikuwa na uwezo wa kumaliza mchezo mapema tu kwa nafasi ambazo, kwa matukio ambayo walikuwa nayo, japo nafasi hazikuwa full, lakini kwa situation ambazo zilikuwepo unaona kabisa watu wangekuwa na utulivu kidogo, wangeweza kujiamini kidogo, wangepata matokeo. Ahmad Ally anasifika kwa kazi sanaa nzuri ya uzuiaji, lakini bado anakosa ubunifu kidogo tu na watu kidogo wa kuweza kumsaidia aweze sasa kuanza kupata hizo alama tatu mara nyingi zaidi, kwa sababu unaona sare zinakuwa nyingi na kupoteza. Mara mwisho anashinda ni Novemba 29 kitu kama hicho, lakini tofauti na hapo amekuwa akipata sare na akipoteza michezo. Ni timu nzuri anayo, lakini bado anahitaji kitu kidogo kuifanya iwe tishio zaidi. Plani ya mwalimu wa JKT imewafrustrate Yanga. Wangeweza kufanya vitu zaidi ya hapo, lakini bado utatusifie kile ambacho unajua interview nzima unataka ionekane kama Yanga wana makosa, lakini Yanga hawajacheza peke yao. Yanga wamecheza na mpinzani, huyo mpinzani naye kafanya na vitu vyake vizuri, ndio tuviangalie hapa. Sio unanielewa? Yaani tusiwe na hii mentality kwamba Yanga lazima awe peke yake ndio anatakiwa kushinda, anafanya vizuri. No, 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 no. Hizi timu nyingine zinajiandaa, wanafanya umweki yao, na Yanga ni binadamu kama watu wengine. Kwa hiyo watapata sare, watafungwa, hivyo inatakiwa hiyo hivyo.
Jambo la mwisho ambalo nataka kufahamu kaka Binde, imezoeleka kwamba timu ndogo zikitoa sare kama zimeshinda kwa timu kubwa. Unadhani hili jambo mwisho wake ni lini? Kuonekana kwamba labda JKT Tanzania kimfunga Yanga kawaida, lakini pia akitoa sare kama vile amefungwa yeye. Hasa ni katika uwanja wa nyumbani.
Mwisho wake ni timu hizi za kawaida zitapoweza kufikia at least robo tatu ya Yanga na Simba wanachokifanya kwenye uwekezaji, hasa kwenye kuleta ubora wa wachezaji. Kwa hiyo unaona Yanga wanakupa consistency hiyo ya ushindi, Simba anakupa consistency hiyo, Azamu naye anakupa hivyo, japo kuna sehemu bado naye hafiki. Hivi vilabu vingine umeona anaweza akacheza hivi na Yanga ukasifia, kesho akakupa picha nyingine tofauti, mpaka unasema hivi wale ndo walicheza na hivyo. Umeona Fountain Gate katoka kupata sare na Simba, kapasuliwa leo na Ken Gold vizuri tu. Kwa hiyo vitu hivyo ndio vinatofautisha hivi. Kwa hiyo kwenye budget wise na vitu vingine vingi, kuwa level wa watu lazima ufanye uwekezaji wa maana.
Basi mimi nikushukuru sana kaka.
Shukrani.